Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. La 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 la. Hatia juu ya hatia, hatia. Kivuli, la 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 la. Oh, kivuli, la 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 la. Kivuli, kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. La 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 la.
Karibu chai mume wangu.
Asante mke wangu.
Chris, vipi kwani?
Hii chai ya leo mbona kama ina ladha tofauti?
Lista! We Lista!
Be dada. Dada.
Nilikwambiaje kuhusu kupika chai ya kaka yako?
Lakini dada, mimi mbona sijafanya chochote?
Lakini nini? Hivi ndio nilivyokufundisha?
Hapana dada.
Huu si ujinga kabisa. Au ndio ulivyofundishwa kwenu?
Hapana.
Umechoka kuishi hapa eh?
Hapana dada.
Nitakurudisha kwenu. Kama kazi imekushinda, ni bora uondoke.
Hapana, nisamehe dada.
Sasa hii chai utainywa wewe.
Hapana dada, nisamehe na
Lilian! Hivi
Shut up. Toka hapa.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli.
Usijali mume wangu. Hebu fanya kama hakijatokea kitu. Nitapiga simu kwa Chifu Lulula ili atuletee chai. Na haitochelewa kwa sababu wao wanafanya kwa delivery. Alo. Yes. Naomba uniletee chai Masaki, nyumba namba 70. Pale pale unapoletaga. Okay, usichelewe.
wakati tunamsubiria yeye kuleta hiyo chai, ngoja mimi nikapumzike. Tarudi kesho.
Sawa.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba.
Mzee Fufu! Mzee Fufu!
Nimekosea. Na mama. Hey mama, samahani.
Muda wote nakuita ulikuwa wapi?
Samahani mama, nilikuwa nimesinzia kidogo hapa.
Mshazoea mnafanya makosa afu mama samahani, mi mama yenu. Unasinzia kazini?
Mama we, nisamehe ka usingizi tu kamenipitia. Ngoja nifungue na kamba.
Hebu acha mapepo. Sikiliza nikwambie. Leo katika hii nyumba asiingie mtu wala asitoke mtu.
Sawa.
Zaidi ya mimi na baba mwenye nyumba. Nadhani umenielewa.
Sawa mama.
Akitoka mtu humu ndani, kazi hauna.
Basi mama, usiwe na wasiwasi. Hatoki mtu mama, nakuhakikishia.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli kivuli cha
Sema kuwa ni ngumu sana. Sasa 45 sasa sikia. Humu ndani hamna barafu. Naomba ndio ukaongezee barafu. Si unaona hali lakini hapa.
Sawa.
Lista. Mimi anakwenda kuwa watu jamani.
We. Unataka kufanya nini? Nakuuliza, unataka kufanya nini?
Mzee Fufu, nimeagizwa barafu, maana Lista ameungua.
Wewe. Huyo Lisa ni nani?
Mzee Fufu, Lista ameungua kule ndani, ameungua vibaya sana. Kwa hiyo nimeagizwa barafu haraka sana.
Mjinga na nusu wewe. Yeye aliyokuagiza ni nani?
Dada.
Wewe unataka kuniharibia mimi kazi?
Yaani Mzee Fufu, kweli wewe Mswahili sana rafiki yangu. Yaani kwenda kuchukua barafu mara moja tu na kurudi ndani imekuwa tatizo.
Wewe 45 ya mchongo, wewe una matatizo wewe. Wewe nani amekuagiza? Sasa nakwambia mama mwenye nyumba kasema hakuna kuingia mtu wala hakuna kutoka mtu. Wewe unakwenda wapi? Sasa sikiliza, kama uita huyo aliyokuambia uje utoke nje.
Wewe 45. Wewe mbona unachelewa? Au umeacha mtu?
Mzee Fufu huku.
Mzee Fufu.
Nini?
Kwa nini unamzuia asipate barafu?
Wewe ni nani? Wewe ni mama mwenye nyumba.
Hata kama ni sio mama mwenye nyumba, lakini mwenyewe na hamu ya kutoa sheria. Nimemwagiza wapate barafu kwa sababu Lista ameungua na chai kule.
Sasa uko barafu humu ndani siamo mpaka mtoke nje.
Lakini mzee Fufu basi hata na huruma kidogo. Lista ameungua na chai huko.
Sikiliza wewe. Mama mwenye nyumba akasema hivi, hakuna ruhusa kutoka wala kuingia. Mimi ni nani nikuruhusu wewe? Kamuiteni mama mwenye nyumba hawaruhusu hapa. Wajinga na nusu nyinyi. Alafu wewe.
Dada, umeona?
Nitaenda kuongea naye, wala usijali.
Alafu wewe 45 ya mchongo wewe. Nataka kuniharibia mimi kibarua. Kuna siku nitakuweka. Wewe unataka kuharibu kibarua.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli kivuli cha Kanumba.
Lista mdogo wangu,
Be dada.
naomba uniambie kila kitu kilichotokea kuhusu ile chai ya jana, maana najua wewe ndio unayempikiaga kakangu kila siku chai, lakini kivipi leo umpikie chai kama ile? Hebu niambie ukweli.
Dalinda, naomba uniamini. Jana wakati wanapika chai mimi sikuwepo. Japokuwa nilimkuta dada jikoni. Na kuna kitu alikuwa anaweka, ila sijajua ni nini. Lakini muda narudi nikamkuta anamimina chai kwenye chupa.
Basi sawa, ila nakuomba ukubali kubeba hizi lawama, hata kama kaka Chris akikufuata akikuuliza kwa nini chai umepika vile, usikatae kama wewe ndio umepika, ila nakuomba ukubali wewe ndio umepika. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Basi sawa.
Sawa.
Haya.
Wajinga wazee. Wewe mzee Fufu. Unafanya nini? Mzee Fufu unafanya nini? Unanyua chuma nataka utengeneze nini mzee?
Sasa wewe huoni mimi ninachokifanya? Sinafanya mazoezi hapa.
Sasa unanyua chuma nataka utengeneze nini?
Sasa wewe, mimi nataka huu mwili wangu sasa hivi kwenye mikono ijayo huko, ijayo huko. Eh? Wale vijana wanahitaji wale. Wanahitaji wale.
Six pack.
Hiyo six party hiyo.
Sio six pack, six pack.
Wewe 45 ya mchongo, acha kubishana na mimi. Si nimehitaji hapo six party.
Ah, mzee ataelewa. Six pack.
Ng'ang'ana bwana wewe 45 ya mchongo. Nimesema 6 party.
Kwanza, kwanza chuma. Yaani chuma kama hicho ndio unakaika nacho. Kanakusumbua muda wote hapa. Eh?
Sasa wewe na mimi ni tofauti. Mimi hapa ni kijana wa zamani. Sasa eh? Unaona sasa? Wewe huyu aka kachuma hapa. Unakanyanyua hivi. Unakanyanyua hivi.
Ila mzee Fufu.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba, kivuli, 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 kivuli cha Kanumba, la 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 la, hatia juu ya hatia, hatia, hatia.
Tulichokiongea umetekeleza?
Dada, mimi naogopa.
Hicho unachokiogopa sasa hivi.
Nimetengeneza.
Sasa mbona ukunywa? Sikiliza nikwambie, wewe ni mtu mzima na unaelewa kila kitu. Hamna kitu ambacho ufahamu. Ujue wewe ni mtu mzima. Sasa sija hapa. Hem, kunywa. Tunaanza kuzoeana, si ndio? Kuzoeana, si ndio? Unaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Hapana, dada, nisamehe.
Mi dadako.
Nisamehe.
Mi mama yako. Nitakuja kukuchakaza.
Lilian! Lilian! Unataka kufanya nini mtoto wako? Unataka kufanya nini mtoto wako?
Unamlilia nani? Unalia ili nikuonee huruma au?
Lilian! Hii nini? Hebu tuende.
Hey.
Na kitu ambacho ulichokifanya mimi sijakipenda.
Sasa wewe ushaanza tena habari yako wewe. Mungu wako hawa six party yao haya.
Sio six pack, six pack.
Sawa bwana six party. Haya. Nimekufanya nini?
Mimi umenikatalia kwenda kununua barafu.
Ah. Wewe bwana wewe, mimi nikinge kamili kauli ya Lili mimi nikataa. Eh? Unataka mimi Lili anione kama mimi mjinga? Eh?
Sasa binti hapo ameunguzwa. Nilikuwa nataka nikamchukulie barafu na kuja hapa uanza kunikatalia.
Eh. Nani tena ameunguzwa na chai?
Lista.
Mimi sijui, najua huyo aliyomuunguza. Atakuwa huyo ni Lili.
Eh.
Yaani kale kabinti kana roho mbaya kale, kabinti kana roho mbaya kale. Hivi kweli unamuunguza mtu wa watu na chai kweli? Eh? Hey. Sasa mimi nakwambia wewe acha. Unaona bwana. Sasa ukiangalia jinsi vijana wanapokuwa wana siksi zao pale. Mama za asubuhi mama. Kachuma sasa. Nikihifadhi wapi? Mwenyewe baadaye tena nitakuja kwa. Oh, Mungu wangu. Oh.
Hello, Lilian. Ah, Lilian. Lilian. Ah, umenitambua?
Ya, nimekufahamu
Kwa kigezo gani mpaka umenitambua?
kupitia sauti yako.
Wow, Lilian. Ah, hongera kwa kuachachafya.
Kuachachafya?
Ah, siku zote ninachokiamini, ukiona magumu yanazidi, ujue kuna mema yanakaribia. Kwa hiyo Lilian, usiwe na wasi, utavuna mema ambayo yatakukaribia.
Una maana gani Kanumba?
Wow, Lilian. Ah, mbona uko peke yako? Chris yuko wapi?
Unamfahamu Chris?
Kwa nini nisimfahamu? Kipenzi chako lazima tu nitamfahamu.
Okay. But mbona leo umekuja usiku sana? Na sio kawaida yako. Kuna shida gani?
Wow, I'm sorry Lilian, lakini nimekuona uko mpweke sana, na ndio maana nimekuja kukufariji. Ila Lilian, ukiona uko mpweke wakati huu, ungetumia hata kusoma vitabu, vinaweza vikakufariji.
Sawa, lakini mimi sio mpenzi sana wa vitabu. Kwani wewe kuna kitabu chochote ulichokiandika?
Ndiyo, nimeandika vitabu vingi sana. Ah, kuna Binti Minyororo, Kifo cha Dokta, Wajukuu wa Fufu, lakini pia nilitamani siku moja kuandika Kivuli cha Kanumba.
Kwa nini Kivuli cha Kanumba? Na ulifikiria nini?
Ah, unajua binadamu wengi inatakiwa ujue kabla na baada, ila wengi wanashindwa kujua kabla na baada.
Sawa Kanumba, nimekuelewa. Kanumba? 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 Kanumba?
Wife. Kanumba ni nani?
Wow. Kumbe naona unanionea wivu.
Sasa kwa nini sikuonee wivu wakati wewe ni mke wangu?
Nafahamu kama mimi ni mke wako. But unawezaje kumwonea wivu mwanamke usiyemthamini?
Mimi nakuthamini wewe, lakini wewe ndio unithamini mimi.
Kama kweli unanithamini, mbona unataka kutoa fungu la 10?
Fungu la 10?
Chris!
Ah, sister. Hakika nywele zako zina mvuto vibaya mno. Nywele zako zinavutia. Ingekuwa kama hicho kichwa chako ni bustani. Hakika ni zaidi ya bustani ya Eden.
Asante, lakini mbona kawaida tu?
Ni kawaida kwa sababu wewe ndio unamiliki hiyo bustani. Ila kwa sisi ambao tuna macho tunaangalia, hakika binafsi imenivutia.
Sana. Hakika umebarikiwa.
Chris,
Yes sir.
hivi bado hujaenda kazini?
Nilikuwa naongea na sister mara moja, maneno mawili matatu then niondoke kazini. Okay. Baadaye basi mke wangu naondoka.
Wait. Umesahau simu.
Oh, wow. Thank you. Poa basi baadaye.
Haya, kazi njema.
Thank you. Mbaki salama.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli eh, kivuli cha Kanumba, kivuli, kivuli, oh, kivuli eh, kivuli cha Kanumba, la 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 la, hatia juu ya hatia, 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 ndoa ya dhamana.
Asubuhi bosi.
Salama kwema.
Hello bosi.
Vipi mzee Fufu yuko wapi? Yuko wapi?
Ah, Mzee Fufu alitoka leo asubuhi.
Ametoka asubuhi?
Ndio bosi.
Mbona mimi sina taarifa naye?
Toka leo asubuhi, maana mke wake ni mjamzito.
Umri ule ana mke mwenye ujauzito?
Ndio bosi, na sio hilo tu. Ana watoto kibao.
Anyway, nifungulie geti mimi niweze kutoka.
Sawa bosi wangu.
Wewe kikaragosi wa humu ndani. Nilikwambiaje?
Samehe dada.
Nakwambia nilikwambiaje?
Nisamehe, nilipitiwa tu.
Sikiliza nikwambie. Leo nataka nikuweke jando. Na kati unatakiwa kuingia unyagoni. Mshenzi wewe.
Nisamehe. Wifi yangu mbona roho mbaya sana hivyo?
Tena usiendelee kunikera.
Lila, hebu mwache. Lisa, nenda toka. Lila, naomba uweke kisu chini.
Wifi, nimechoka. Nioneni basi huruma japo hata kidogo. Kazini kunichanganya, nyumbani pia kunichanganya. Nitakuwa mtu wa namna gani?
Ndio ufikia tu kumkata mtoto watu nywele.
Yaani sijui hata niongee nini. Labda ndo atabadilika.
Suluhisho lako wewe hapa ni kuweka kisu chini ili mambo mengine yaendelee. Wifi yangu, sikujua kama wewe ni una roho mbaya kiasi hicho na nikatili kiasi hicho. Na kwamba uweke kisu chini wifi yangu.
Yaani kazini kunichoshe na nyumbani pia kunichoshe. Eh?
Jamani. Jamani, kuna nini tena?
Wewe unataka kujua nini? Wewe kikaragosi. Wewe 45 ya mchongo. Ipo siku nitaanza kukutoa damu wewe.
Kabla ya huyo mwenzio. Nilishakwambia na nilikuonya, mambo ya humu ndani hayakuhusu. Naona hutaki kusikia. Fanya kilichokuleta. Nitakutupua tupua. Hautoamini. Toka. Kaendelee na kazi zako. Unatazama nini? Toka.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, eh, kivuli cha Kanumba, kivuli, kivuli, oh, kivuli, eh, kivuli cha Kanumba.
Ukweli ulojificha nyuma ya panzia, hatia juu ya hatia, moyoni simanzi, furaha imetoweka, kila siku huzuni, nimemisi kucheka, nyumbani kila siku vita, kurudi na sita, kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. Kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. La, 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 la.
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia mama mlezi, wazazi wangu ni nani? Anawajua nani? Atanionyesha nani? Mimi ni nani?
Unataka kufanya nini mtoto wa watu?
Chris, naomba uniache, uniache.
Unataka kumfanya nini mtoto wa watu?
Naomba uniache.
Lilian, unataka kumfanya nini mtoto wa watu? Hebu twende kwanza.
Kwa nini unanikataza maamuzi yangu?
Lilian. Lilian, unataka kuchukua maamuzi gani?
Ninachokifanya nakijua mimi mwenyewe. Naomba uniache Chris. Tena naomba uniache kabisa. Vitu vinavyoendelea ndani mimi sivielewi. Tena sivielewi kabisa. Hivi kwa nini kila siku ni wewe? Kwa nini isiwe mimi? Kwa hiyo unaona uko sahihi, si ndio? Sasa trip hii maamuzi ninayoyachukua, naomba uniache. Tena uniache kabisa. La sivyo kitakachotokea anajua Mungu.
Unajiona uko sahihi?
Tena trip hii maamuzi ninayoyachukua anajua Mungu.
Lilian, unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Bora iwe hivyo.
Sikiliza. Usivuke mipaka. Sawa? Usivuke mipaka.
Nimechoka. Narudia tena, nimechoka, nimechoka na hivi vitu vya humu ndani.
Maiwizo. Wewe unagombana na mmeo. Kumbuka wewe ni mme wako.
Ninapoongea na mme wangu, wewe unatakiwa kuwa ndani. Haya ni mambo yetu, tena ya ndoa. Hivi unajua ndoa vizuri wewe? Unaijua ndoa inavyouma? Wewe ungekuwa na ndoa usingekuwa hapa.
Lilian. Lilian. Unajiona uko sahihi?
Yaani sikuelewi kabisa. Una vitabia vya ovyo. Nimekuchoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Haya vipi na wewe 45 ya mchongo? Kazi imekushinda eh? Paka wa kijani wewe, toka hapo. Haya sasa. Nipe solution. Nipe solution Chris.
Unajua hiyo iko hivi.
Chris. Wifi. Nilikwambiaje?
Mke wangu. Twende tukaongelee ndani.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, eh, Kivuli cha Kanumba. Kivuli,
Mr. Chris.
Yes.
Mbona hivyo una nini?
kivuli, kivuli cha Kanumba.
Wewe acha tu. Huko nyumbani hapatoshi. Lilian na Lista yule mfanyakazi wangu, na Lilian na Linda, yaani sitofahamu zimekuwa nyingi na sitoshi na hapa kazini, yaani mpaka sielewi.
Pole sana bosi wangu. Lakini kwa ninavyomuona Lilian na Linda ninapokuja pale nyumbani kutembea, mbona kama nawaona wanaishi kwa furaha, kwa upendo. Labda kuna kitu gani labda ambacho labda kinawasibu?
Tuachane na hizo habari kwa sababu sidhani kama hili ni eneo sahihi kulizungumzia hilo.
Sawa bosi, lakini kuna jambo moja lazima ulielewe. Si tunaishi kama familia, lako letu, letu la kwako, na tunashirikiana hapa kwa muda mrefu kwa hili na lile. Kwa sasa kwa vitu kama hivyo unaweza tu ukaongea na tukajua jinsi gani ya kusaidiana, ila kwa sababu umeona labda yako nje ya uwezo wangu, sawa, ila pole sana kwa matatizo haya.
Anyway, tuachane na hizo habari.
Sawa bosi.
Ila sawa, vipi wale jamaa waliniambia kwamba watakuja, vipi, kuna mrejesho wowote?
Kwa kweli hapana, mpaka dakika hii nadhani hakuna yeyote ambaye ameingia, ila sidhani labda kuna simu yoyote kutoka kwa sekretari.
Basi itakuwa vizuri sana ukienda kuchukua information pale ili tujue kwamba tunafanyaje.
Hamna shida.
Kazi njema.
Haya.
Siri, siri za kificho, haki iliyopotea, iliyopotea ya.
Mzee Fufu. Mzee Fufu.
Wewe tena.
Acha kulala.
Kumeshakucha.
Kumekucha na makucha yake.
Kisha ndani wewe mdevu mdevu, haya kuna nini? Wewe 45 wewe wa mchongo sasa. Mimi nimejipumzisha bwana usiku mzima jana sijalala, vimbu vimeng'ata wewe. Ah. Vimbu vya hapa si mchezo. Haya sema nini tena?
Imewaka huko. TV na redio ishawaka ndani.
Alafu wewe ni 45. Mbona unakuwa 45 ya mchongo? Hayo maswala hayo si uachie wenyewe.
Familia leo tangia asubuhi inagombana ndani. Na sijui tatizo nini.
Halafu wewe 45, sio 45 wa mchongo. Maneno maneno ya watu achana nayo. Haya niambie unasema nini?
Yaani kapoa. Haongei chochote. Anasikika dada yake na mke wake tu.
Mimi nasemaga kila siku, mimi nasemaga kila siku. Yaani mwanaume kama huna maamuzi, mwanaume kama haupo strong, huwezi kuendesha nyumba. Yule kijana anaonekana mwili bwebwebwe tu, lakini kuendesha nyumba hawezi. Sasa watoto wa kike ng'ang'ang'ang'a, yeye kanyamaza kama kondoo. Kwa hiyo sasa hawajataja kwa ajira ketu.
Kakazi sijakasikia kabisa.
Afadhali bwana. Alafu na wewe mtoto wa kiume sio asubuhi masuala ya umbea umbea sio mazuri.
Sasa mzee Fufu, nataka nitoke mara moja nikachukue sigara.
Umeshaanza sasa na wewe ujinga wako. Sigara sigara. Haya saizi huko wameshagombana. Wakija hapa wakiniuliza mimi 45 yuko wapi, mimi nawajibu nini? Mimi nawajibu nini?
Sasa utawajibu mimi nikakupa sigara.
Wewe utaweza ukakosa kaajira kako hivi hivi kwa sababu ya ujinga. Wewe sio mambo ya kufuatilia fuatilia visigara saa hizi asubuhi. Tufanye kazi kwanza. Wakitoka wale, wakitoka wale.
Mzee Fufu naye neno dogo unalifanya linakuwa kubwa. Shanza gundu lako.
Lakini neno kubwa litakuwa dogo.
Shanza gundu mzee Fufu.
Yako na misigara. Sasa tukafanye kazi, mimi naenda kujipumzisha.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. La la la.
Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi zake.
Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi zake, asiuache mguu wako usogezwe, atasinzia atalala.
Wow. Je, umeuonaje huo wimbo?
Wimbo ni mzuri sana na huwa unanipa faraja, na huwezi kuamini mpaka Lista anauimba.
Oh, basi ni mzuri sana. Hongera Lilian kwa kumfundisha Lista kuimba.
Asante Kanumba.
Vipi kile kitabu? Umeshaanza kuandika?
Kitabu gani hiko?
Lilian. Oh, okay. Chris yuko wapi?
Achana na habari za Chris. Hebu niambie kwanza iko kitabu.
Ah, kile kitabu Kivuli cha Kanumba.
Kumbe Kivuli cha Kanumba? Hapana, sijaanza kuandika kwa sababu sijui hata nianzie wapi.
Hapana, pa kuanzia papo. Unaweza ukaanzia popote pale. Hebu simama vizuri. Oh. Angalia nyuma yako. Umeona kivuli chako?
Ndiyo, nimekiona.
Huo ndio mfanano wa kivuli cha Kanumba. Hivyo basi, inatakiwa uangalie kivuli, kisha utapata pa kuanzia, Lilian.
Sawa, lakini nina swali, naomba nikuulize. Eti kwa kuniangalia mimi ni mbaya?
Lilian, wewe hauna ubaya hata kidogo. Bali kuna siku niliwahi kusema binadamu wanaonewa wabaya, lakini kumbe si wabaya. Ila yule binadamu aliyotendewa mabaya akitaka kurudisha yale mabaya aliyotendewa, hapo ndipo anaonekana ni mbaya. Ila Lilian, wewe hauna ubaya kabisa.
Wow. Leo umenifundisha kitu, kwamba nikishikilia sehemu nisiachie, na nikiachia nitadondoka chini na sitaweza kunyanyuka tena kama alivyodondoka Kanumba. Kanumba, Kanumba. E Mungu wangu, huwaga anakuja nyakati nzuri sana na anaondoka wakati ambao stori imekuwa tamu. Sawa, nitajaribu kupita kwenye malaibrari na stationari ili nijue huyu Kanumba ni nani.
Sister,
Abe kaka.
natoka mara moja lakini sitochelewa kurudi. Sawa?
Unaenda wapi?
Kuna rafiki yangu naenda kumuona, lakini kama nilivyokuambia kwamba sitochelewa kurudi.
Sasa unatokaje wakati gari halipo?
Gari haipo.
Ndiyo, ametoka nalo hivi.
Anyway, ngoja nikapumzike, yeye akirudi ndipo mimi niweze kutoka. Sawa?
Kaka. Amani, hebu naomba ukae hapo, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi Chris, ulitaka kumwambia nini muda ule?
Sikuhitaji kumwambia chochote.
Chris, kuna mapenzi na maisha. Mapenzi unaweza ukapata popote pale, lakini maisha unaishi mara moja tu.
Hayo ni madhanio yako tu. Sidhani kama hicho unachokifikiria wewe ndio kitu ambacho mimi nilitaka nikiongee.
Kaka, Hivi unadhani Lilian akija kujua itakuwaje? Na unajua kabisa Lilian akija kujua hili swala atachukia maisha yake yote. Lakini pia tunaweza tukapoteza biashara na kazi zote tunazozifanya. Hivi wewe kaka ulifikiri hilo? Sasa sikia, nipo hapa kama monitor kwenye maisha yenu. Na sio kama sitaki kuolewa. Nataka kuolewa sana tu. Kuna wanaume huko nje wana mali, wana fedha, wana kila kitu. Lakini nimekataa kuolewa kwa sababu nije nisimamie maisha yenu. Kwa sababu nakuona wewe kaka haupo straight na maisha yako.
Sawa. Ila mimi ni mwanaume sister, upaswi kuongea hivyo, unavuka mipaka.
Kaka, nafahamu kama wewe ndio mwanaume na ndio unatusimamia sisi sote humu ndani. Lakini naona maisha yako unavyowapeleka ndivyo sivyo. Na mimi sitokubali, lazima nilipambanie hili.
Sister, naona nimesikia mlio wa gari na hisi ndo narudi. Sawa. Kwa ngoja mimi niende nikapumzike.
Ah, basi sawa, fanya haraka haraka uende asije akakukuta.
Oh, wifi.
Niambie wifi yake.
Vipi, umeshindaje?
Wizo, mimi nimeshinda salama tu, sijui huko ulipotoka.
Mimi nitokako salama. Yaani nimetoka muda mfupi tu, lakini nimekumisi hatari. Yaani leo katika pita pita zangu nimekuletea perfume nzuri sana.
Wizo, mbona unazidi kumchanganya tu?
Natumaini utaipenda. Lakini vipi? Mbona uko peke yako? My husband yuko wapi?
Mume wako yupo huko ndani.
Basi ngoja niende kwanza nikaonane naye, alafu zawadi yako nitakupa baadaye.
Ah, Wizo, si unipe tu sasa hivi.
Nitakupa baadaye.
Ndoa ya dhamana, maisha manyanyaso, madhalilisho, vilio, siri, siri za kificho, haki iliyopotea, iliyopotea, nani wa kusema?
Esther, umekuwa mtu kila siku wa kulia, na sio vizuri kwa mrembo kama wewe kila siku kutoa machozi. Mwisho wa siku mashavu yako yatajenga mifereji. Jaribu kujizuia, usionyeshe madhaifu yako kwa kila mtu. Inabidi ifikie kipindi useme enough.
45. Hujui mambo mangapi ninayoyapitia mimi, na hujui nina maumivu gani kwenye moyo wangu. Mimi sawasawa na nanasi ambayo nataka kutoka, lakini miba zangu mimi mwenyewe zinanizuia.
Namaanisha nini?
Namaanisha hii nyumba ina siri nyingi sana, na nahakikisha maumivu nipitie yote, lakini nataka siri zote nizijue.
Na siri?
Ndiyo siri.
Welisa!
Abe dada! Toka. 45.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba, kivuli, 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 Kanumba. La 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 la. Juu ya hatia, hatia,
Sasa hizi.
Salama.
Vipi zile document ushaziandaa tayari?
Yes, nimeshaziandaa ziko chini zinakopiwa.
Oh, sawa. Vipi kuhusu mzee kashafika?
Hapana, hajafika. Ila kwa taarifa amesema atachelewa kuja.
Ah, sawa. Kuna simu yoyote imeingia?
Hapana, sijapokea simu yoyote.
Basi wasisitizie wafanye haraka iwezekanavyo kwa sababu by saa 4 inabidi nikakutane na wale jamaa. Sawa?
Sawa bosi.
Kazi njema.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba, kivuli, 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 kivuli cha Kanumba.
Wifi, nakuona umekaa mwenyewe umetulia.
Hamna tu wifi, kawaida.
Lakini mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo?
Hamna wifi. Kuna vitu tunajaribu kukumbuka hapa. Nakumbuka kuna siku ulishawahi kuniambia. Ila fine. Niambie.
Aya, sawa. Unakumbuka nilikwambia nimekuletea zawadi? Nimeamua nikupe leo.
Haya, naomba.
Subiri nikupulizie kidogo mkononi ili usikie harufu yako ilivyokuwa nzuri.
Ah, bana wifi, si unipe tu.
Ukikataa naondoka nayo.
Na mikwalo tena uondoke nikose zawadi hapa hapa. Sio kweli. Basi haina shida.
Nilikwambia mimi ni nyoka mdogo, lakini sumu yangu ni ile ile. Kabla kaka yako hajarudi, utakuwa umeshaenda ahera. Naanza na wewe, wengine watafuata. Buriani hivi.
Dalinda! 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 Simu! Simu Dalinda iko wapi? Dalinda simu! Dalinda Roki! Roki nini Dalinda? Dalinda! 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 Dalinda!
Kuna nini tena?
Sijui.
Dalinda! Dalinda! Dalinda!
Huyu bebe! Fanya haraka! Dalinda!
Dalinda! Dalinda!
Dalinda! Dalinda! Albert, fanya haraka!
Dalinda, unafanya nini Dalinda?
Albert, fanya haraka na wewe.
Mzee Fufu!
Dalinda!
Mzee Fufu!
Kuna nini? Kuna nini? Nauliza amefanya nini huyo?
Si hatujui mzee Fufu.
Sasa huku mnampeleka wapi?
Mzee Fufu leo ndio
Peleka hospitali wapi?
Dalinda!
Wewe, 45 ni mjinga.
Dalinda! Dalinda!
Unampeleka hospitali wapi?
Dalinda! Dalinda!
Wewe wenye nyumba wako wapi? Kwa nini usiwaamshe wenye nyumba?
Dalinda! Dalinda!
Na dada hayupo ndani.
Sasa kama hayupo, mimi siwezi kufungua mlango bila yeye mwenyewe kuja.
Dalinda! Dalinda!
Mtu ndio anakuja kutia ndani hapa.
Nimekwambiaje, mimi sikuruhusiwi kufungua mlango mwenye nyumba aje.
Dalinda! Dalinda!
Usiniambie habari.
Dalinda!
Jamani. Sasa nasemaje nini mimi? Kwa nini nimefanya nini?
Mimi sielewi kaja kukuta.
Hebu subirini kwanza. Hebu. Subiri. Mwenye nyumba yuko wapi?
Sasa mimi sielewi.
Ah, basi bwana. Nini? Sasa huyu. Subiri, subirini hapo kwanza niangalie Kasimu.
Fanya haraka.
Kwani nauliza Kasimu kako wapi? Kasimu tumpigie mwenyewe.
Hatujui mzee Fufu, fanya haraka.
Sasa nyinyi watoto nyinyi.
Mzee Fufu, tumpeleke hospitali.
Nini? Nasemaje?
Dalinda!
Hebu subiri kwanza, subiri. Bado kana hema kidogo. Sasa sikiliza. Ngoja niende nikachukue dawa kidogo.
Yaani mzee.
Subiri kwanza nikachukue dawa.
Kanumba.
Hello? Sawa, si tuko tayari. Kila kitu kiko sawa. Karibuni sana. Machifu tunao. Haina shida. Karibuni sana, haina shida, karibuni sana. Sawa, karibuni sana.
Mzee Fufu, lile anakuita ndani.
Mimi 45, acha ujinga. Mimi lile ananiitaje huko ndani?
Mimi sijajua, ila mimi nimepewa maagizo nije nikuite.
Wewe mjinga. Mimi kwangu ni huko kule ndani sikuwahi mimi kuruhusiwa kuingia.
Mimi sijui. Nimepewa ujumbe lile anakuita ndani.
Sasa hapo mimi tayari nimeshakuisha. Kakibarua tena sina. Kwani leo tarehe ngapi wewe?
Ndio kwanza leo tarehe 10 Mzee Fufu.
Sasa mimi ananiitia nini sasa huyu mama jamani mimi? Mbona anataka mimi kuniumiza? Kwani Abdul huyu wewe 45 huyu ananiita kweli?
Kwani Mzee Fufu alivyorudi na gari lake alivyoshuka hapa alikusalimia? Kweli?
Hakunisalimia mimi.
Sasa ukiona kama hivi amekuita, ujue amekuandalia chai.
Aya, 45 kwela kwela kwa ulanga ungambile vyeti. Hebu niambie bwana wewe vizuri.
Lista. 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 Oh my gosh. Lista. Lista. Lista.
Kivuli la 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 la, oh kivuli.
Lile anakuita ndani.
Utani utani wewe bwana unanitania bwana. Aniiti. Aniiti.
Anakuiti.
Aniiti.
Wenzako walipewa chai hivyo hivyo. Tena tarehe kama hizi.
Sasa wewe 45. Mimi sasa hapo mimi nafanyaje?
Ndio uende kamsikilize.
Sasa bali kwanza hii. Wewe Unasemaje? Mimi kazi tena nitakuwa sina. Subiri kwanza basi. Maana hata sielewi. Sijui tumbo nalo sijui limeanza. Subiri basi kidogo. Unakuja?
Kumbe alikuwa mnoko kumbe wewe. Wewe mwenyewe hata ujiwezi.
Wewe mjinga wewe. Mimi ni sawa na baba yako, mjinga na nusu wewe. Nasubiri nakuja mjinga. Acha ujinga bwana. Hebu ongea. Mimi nakuja, tumbo limeanza kunikata kidogo. Naona tiri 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 tiri. Sasa nikajua tayari tumbo sasa. Hivi kwa nini mimi ananiita mimi? Tumbo sasa. Hivi kwa nini mimi ananiita mimi?
Fufu. Unaitwa ndani.
Sasa mimi. Kwa hiyo sasa kama akinifukuza mimi nani atakuwa mlinzi mwingine?
Mimi nipo, nataka udaji wako.
Sasa 45 nisikilize. Kwani hakuna hata kakijiti kakutafuna ili asinifukuze kaka?
Sasa mimi inabidi nikwambie wewe mzee ndio unipe mimi kijiti. Mimi tena kupe kijiti wewe?
Kwani sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi
Subiri kwanza wewe. Bwana wewe unaongea tu mimi. Oh.
List.
Dada.
Naomba unisikilize kwa makini. Ili kujiokoa wewe mwenyewe na kuokoa maisha yako na kuitetea ndoa yangu pia, shika hii dawa na unywe.
Lakini dada, unavyonifikiria mimi sipo hivyo.
Usitake tugombane. Mimi sijaja kwa ajili ya kugombana na wewe hapa. Na kusisitizia tena, usipokunywa hii dawa utazidi kuiona hii nyumba ni chungu.
Lakini dada, nikinywa hiyo dawa sitazulika kweli?
Nisikilize mimi. Hautakuta na matatizo ya aina yoyote. Na endapo utakunywa hii dawa utazidi kunifurahisha mimi.
Basi sawa, kama umesema sitozulika, nashukuru, nitakunywa.
Shika.
Maisha manyanyaso, madhalilisho, vilio, siri, siri za kificho.
Sasa mimi unasemaje? Kwa hiyo mimi sasa ina maana mimi tena kakazi basi. Haya madude mimi napeleka. Sema sasa. Sasa sikiliza. Lakini ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwani yule nimesikia tata. Yule Chris mume huyu.
Mume hayupo. Kwani wewe, ngoja nikuulize mzee Fufu. Yule aliporudi hapa na gari yake, alikusalimia?
45 wewe. Wewe kula kwa mlango unga mbele vyeti. Sasa mimi kakazi ndio basi. Mama yako. Sasa na yule shemeji yako ana ujauzito na kuna vitoto vingine vile vidogo dogo, kuna kale kakike kanasoma, wote tunaishi chumba kimoja. Mimi huyu Lili ananitafuta. Subiri kwanza. Wewe. Sorry. Wewe mjinga wewe. Mjinga na nusu. Kafanyie baba yako. Mjinga na nusu wewe. Shenzi wewe.
Kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. Kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. La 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 la.
Nani wa kusema mkweli ni
Mbona umelala?
Wewe acha tu. Yaani siku nzima nilikuwa na calculate, lakini hivi vitu vyote haviingii akilini. Yaani kila ninavyojitahidi, hapana. Hili swala ni gumu. Samahani mketi kwanza. Unajua nini kinachonichanganya zaidi ni kwamba haiwezekani mwenye mali apate asilimia ndogo kulikoni ambaye hana.
Unataka kumaanisha nini?
Yaani kisichoingia akilini ni kwamba Haiwezekani mwekezaji achukue 51% alafu sisi wenye kampuni tuchukue 49%. Hiyo haiwezekani kabisa.
Sasa unaumiza kichwa cha nini? Sisi waajiriwa tu hapa.
Hujanielewa kitu kimoja labda je. Ninachomaanisha ni kwamba popote pale ukiwa mfanyakazi wa mahali na umeajiriwa pale, ni lazima uonyeshe ujuzi wako na upeo wako. Sasa kama utaacha tu, ina maana ni sawa na hakuna. Sisi ndio washauri wakuu wa hii kampuni. Kama tutaacha, kampuni itaenda kufilisika. Na sisi tunategemea kama washauri wakuu, tutakuwa tutaipeleka wapi kampuni?
Kwani yeye Bakhresa yeye ameamua kufanyaje?
Bakhresa sasa hivi naye pia anauza andazi za shilingi 100. Na isitoshe yeye ndio anatuuzia ngano. Na utambue hata mwaka jana ngano kila kiroba amepandisha shilingi 100, kitu ambacho kilitutetelesha sana kwenye biashara yetu. Na hata hivi unavyoona mpaka sasa hivi tunateteleka. Sasa leo tunaenda kuingiza wawekezaji ambao watachukua asilimia nyingi kuliko sisi wenyewe.
Kama yeye anauza 100, nyinyi si mnauza 200?
Unaweza ukawa unaongea kitu, lakini sasa kinachokosti kitu kimoja, Bakhresa anatumia 90% ya watu wa hali ya chini ndio wananunua andazi lake. Hiyo 200 utamuuzia nani?
Sasa kumbe hamna shida yoyote. Yeye akiwauzia maskini, nyinyi uzieni matajiri kwa shilingi 200.
Hapo kuna kitu nimekipata kidogo. Lakini huoni kama matajiri wanaweza wakanunua kweli andazi hilo kwa shilingi 200?
Kwa nini wasije? Watakula na watanunua pia.
Sawa. Mimi wacha niende nikajipumzishe.
Yaani uende ukalale saa hizi muda wa kazi.
Nikajipumzishe. Maana nasikia uchovu sana.
Sasa unaenda kupumzika saa hizi muda wa kazi.
Nisikilize Jini. Mimi nakwenda kwenye chumba cha chini kule kujipumzisha. Nafikiri baadaye kidogo niamshe. Pumzishe kidogo. Then baada ya muda nakuomba uje uniamshe.
Sio ukapitiliza.
Haya basi, wala usijali. Asubuhi njema.
Mzee Fufu, nashukuru kwa kuitikia wito. Leo nimekuandalia chai nzuri sana. Nadhani hata mume wangu sijawahi kumwandalia chai kama hii.
Nashukuru sana mama, ila naogopa wito wako mama.
Hapana, usiniogope. Kwani mimi natisha?
Mama wewe wala hutishi, ila fununu fununu na maneno ya huko mitaani ndiyo anaotuogopesha. Inawezekana ukawa mtu mbaya au mtu mzuri.
Kwa hiyo mimi ni adui yako?
Hapana mama, wewe mimi si adui yako.
Mzee Fufu, kuna basi na treni. Hivi basi inaweza kuacha njia yake na kwenda kwenye njia ya treni?
Hapana, haiwezekani.
Na treni inaweza kuacha njia yake na kwenda kwenye njia ya basi?
Hapana.
Na ikitokea hivyo?
Sasa mama, kama ikitokea hivi, itakuwa huyo aliyokosea njia ndiyo mwenye makosa aliyoingia kwenye njia ya mwenzake.
Oh. Kumbe akiambiwa makosa yake anaweza akaadhibiwa.
Mama, lakini mama, kutenda kosa siyo kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa.
Mzee Fufu, unaonekana mjanja sana na unaonekana unajua. Nadhani kitendawili changu umekielewa.
Hey mama, hapana. Mimi sijaelewa chochote kile. Mimi sina ninachokijua mama yangu. Sijaelewa mimi.
Kilichotokea jana, kwa nini ukuamua kuliangalia kwa macho na ukalitenda kwa mikono?
Mama yangu we. Mimi hapa nilipo sasa hivi ni mtu mzima. Nimeshashuhudia mambo mengi sana. Nimeshaona marehemu wengi sana. Na haya macho mama ukiangalia unaweza ukasema ni mchawi. Hakuna. Nimelia misiba mingi. Kwa hiyo ule jana mimi sikutaka kuulia ule msiba, ndio maana nikauopoa mama yangu. Ila mama yangu nisamehe sana mama, nimekosa.
Mdomo wako umefunguka, ila kwangu naomba ufunge.
Ulichokiona pale usije ukasema, na endapo utasema haitakuwa siri tena. Ataondoka mzima na atabaki mgonjwa. Nadhani umenielewa.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa mama.
Okay, sawa. Kaendelee na kazi.
Asante mama yangu. Asante kwa kachai mama. Mungu akubariki sana. Haya mama.
Ndiyo, nenda kaendelee na kazi.
Haya.
Oh, kivuli, kivuli, kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. Hatia juu ya hatia, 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 ndoa ya dhamana, maisha manyanyaso, madhalilisho, vilio.
Sikiliza Lisa. Kilichotokea siku ile naomba usikiongelee.
Kitu gani hicho dada?
Ni ile siku nilipopata na matatizo na ukaja ukanisaidia. Na kuomba usiongee chochote na ufunge mdomo wako.
Lakini dada, wewe yule si wifi yako na Chris si kakako, kwa nini mnafanyana hivi?
Kilichogubikwa ni mali na utajiri. Kwa na kuomba usiseme chochote. Maana mechi yenyewe ndo kwanza ya baridi na kila mchezaji akiangalia anatamani kuingia. Wewe acha, fainali ni dakika 90.
Lakini kuna dakika za nyongeza.
Dakika za nyongeza?
Kwa kawaida kuna kuwaga na dakika za nyongeza. Kama mchezo umeisha suluhu, alafu mechi bado haijamalizika, imetoka suluhu, suluhu kwa suluhu, hapo lazima iende penalty.
Zikipigwa penalti sidhani kama tutafika.
Maana yake watu wamecheza hawajapata magoli, lazima iende fainali ili wamjue nani bingwa. Penalty lazima zipigwe.
Hapo kwenye penalti sasa naona nashinda kupoteza kila kitu.
Unamaanisha nini?
Achana na hayo. Ila nakwamba watu walioongea yaishie hapa hapa, sawa?
Sawa dada, nakuelewa.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. La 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 la. Hatia juu ya hatia, hatia.
Kaka, kumbe upo?
Nipo.
Basi ngoja nitoke kwanza.
Lista. Hebu njoo mara moja.
Be kaka.
Hebu njoo mara moja. Usiwe na wasiwasi. Sawa, njoo.
Hapana kaka, dada akija
Unaogopa nini Lista? Dadako hawezi kutoka sasa hivi.
afu akinikuta atajisikia vibaya.
Nakuomba njoo uje tuangalie ninachokiangalia mimi. Nikiona hiki.
Mimi naogopa. Je, dada akija hapa?
Usijali. Njoo angalia japo kidogo ninachokiangalia mimi. Naomba basi angalia.
Naogopa kia Mungu, naogopa kaka.
Umekiona ninachokiangalia mimi?
Haya kaka. Lakini unaonekana ni mzuri eh?
Usijali, njoo tuangalie.
Unafanya nini? We Lista, umefuata nini chumbani kwangu?
Hapana dada, ya Mungu, nilikuja tu kufanya usafi mimi, ya Mungu.
Kufanya usafi? Haukujua kama kakako yupo humu ndani?
Kaka aliniambia kuangalia movie tu basi. Ya Mungu, hamna kitu.
Wewe unajielewa wewe?
Mke wangu, hiki unachokiona ni tofauti na unachokifikiria. Tofauti na uhalisia uliokuwepo. Mke wangu, naomba unisikilize. Sio kila maji unayoyaona yamemwagika ukahisi labda mvua imeshuka, mengine yamemwagwa tu na binadamu. Naomba uyaondoe hayo madhanio yako, tofauti na kitu ambacho sio mke wangu.
Mr. Chris, hata kama sikutimizii katika ndoa, lakini hupaswi kunifanyia hivi. Je, hayo unayoyafanya wewe ningekuwa nayafanya mimi ungejisikiaje?
Samahani mke wangu.
Lista, tambua mwanamke ni kama kopo la sukari. Sukari ikiisha katika hilo kopo, basi kila mtu atalipiga mateke. Na mimi ni mwanamke ambaye nina sukari na asali ndani yake. Chris, sikuwahi kutegemea kama utanifanyia kitu kama hiki. Na sikuwahi kufikiria katika maisha yangu. Tambua wewe ni mume wangu wa ndoa.
Hakika ningekuwa na video ningekuonyesha uone kitu gani ambacho wapi kimeanzia mpaka hapa ulipotukutia. Mimi nilikuwa naangalia naye movie tu na sio kitu kingine unachokifikiria.
Hata kama mlikuwa mnaangalia TV, sitting room ina kazi gani? Kuna sehemu nyingi za kwenda kuangalia TV. Kwa hiyo wewe ukaona humu chumbani kwangu, kitandani kwangu. Nisikilize nikwambie, nitamfukuza huyu mwenzio akatafute sehemu ya kuishi. Niamini mimi, mimi ndio Lilian. Sawa, endelea kunitoa machozi, lakini ipo siku haya machozi utakuja kuyatoa wewe katika uso wako. Toka! Toka!
Mke wangu, itoshe kukuomba radhi juu ya hiki. Tofauti kabisa na madhanio yako. Naomba unisamehe.
Chris, unataka kuongea nini? Eh? Yaani nimeshuhudia kwa macho yangu mawili mkiwa mnapapasana na huyu Lista. Alafu unataka kujitetea eti mlikuwa mnaangalia TV.
Mke wangu, sina neno lingine la kukuambia kwa wakati huu mbali na kukuomba radhi. Itoshe kusema nisamehe kwa hiki. Haijalishi ni hasi au chanya juu ya hili tukio. Ila hakika kungekuwa na video ungeangalia A to Z.
Hauna cha kuongea mimi nikakuelewa. Yaani hauna kitu ambacho utaniambia mimi nikakuelewa. Kwa sababu ingekuwa nimesimuliwa sawa, lakini nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Kulikuwa na sehemu nyingi za kwenda kuangalia TV, lakini sio humu kitandani. Umevuka mipaka Chris. Umevuka mipaka. Hata nafsi yako inakusuta. Hauoni aibu?
Ndoa ya dhamana, maisha manyanyaso, Madhalilisho, vilio, siri, siri za kificho, haki iliyopotea, iliyopotea ya. Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani?
Eh.
Atanionyesha nani?
Sasa wewe mama wewe. Mimi nimekuambiaje kuhusu kubeba maji?
Sasa mimi ningefanyaje na hapa hamna hata mtoto mmoja, sio ameenda kwenye mabanda ya video, sijui ameenda wapi, ningefanyaje sasa?
Mimi nakwambia kila siku ukitaka kuchota maji, waambie vijana wakusaidie. Si unataka kunipa mimi matatizo wewe.
Wewe unataka nifanye nini sasa?
Ah, yaani wewe bwana kila siku nakueleza usichote maji na hali yako hiyo. Hebu lete huku nikusaidie bwana, sogea huku kidogo. Eh.
Ondoka kuangalia sijui mpira, sijui ameenda mabanda ya video huko. Wewe unajua mimi ningemwagiza nani?
Mimi nimeshakwambia usichote maji bwana. Wewe ni mjamzito, unakwenda kuchota chota maji hapa ukiniletea mimi matatizo. Angalia na hali yako bwana. Ah. Sasa babishiana matatizo bwana. Kila siku nakwambia hakuna kuchota maji. Angalia sasa ulivyochoka. Ah. Wewe unasumbua sumbua tu hapa bwana. Haya niambie sasa, huyu Mbwinde kwani kaenda wapi? Ah.
Sijui mimi, sijui kaenda kuangalia mpira, sijui kaenda banda ya video, mimi hata sielewi.
Mbwinde! Wewe Mbwinde wewe! Yaani huyu mtoto leo nitakuja kumnyuka. Sasa si utoke hapa twende ndani na wewe.
Ah, niache nipumzike bwana. Ah.
Yaani wewe na wewe bwana wewe. Ni mjinga. Yaani wewe kutaka tu kunisumbua sumbua kila siku bwana. Ah. Mimi pia nachoka bwana.
45. Za sasa
Salama dada.
Naona umechangamka leo. Vipi, umelala salama?
Ah, salama.
Ila kuna barafu nataka ukae nayo kwenye koo. Na ukiwa kama mwanaume.
Maanisha nini dada?
Namaanisha hivi, ili usiwe kwenye tukio inabidi uwe kama hujaona. Nipe funguo. Nipe funguo.
Siri, siri za kificho, haki iliyopotea, iliyopotea ya. Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani? Atanionyesha nani? Ni nini na nani? Lo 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 lo. Kivuli la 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 la. Oh, kivuli la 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 la. Kivuli eh. Kivuli cha Kanumba. Kivuli oh, oh, oh. Kivuli oh. Kivuli eh. Kivuli cha Kanumba. La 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 la.
Ukweli ulojificha nyuma ya panzia, Hatia juu ya hatia, moyoni simanzi, furaha imetoweka, kila siku huzuni, nimemisi kucheka, nyumbani kila siku vita, kurudi na sita, kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. Kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. La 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 la.
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani?
45. Mzee Fufu. 45.
Yaani hawa watu sijui hata wameenda wapi. Kazi zishaanza kuwashinda. Hawajafutafuta vizuri, yani kupo kupo tu.
Kivuli cha Kanumba, kivuli.